Sei, Kwizera, ulikuwa unaweza kaona walikuwa na uthubutu wa kusogea katika final third ya Raja mara kwa mara na kusababisha kidogo taharuki kwa upande wa Raja. Kwa hiyo kufungwa kwao goli 1-0 pia kinaweza kukupa hali ya kutafakari kwamba timu kama Raja ambayo tunaamini timu kubwa wanamfunga Namungo ambaye ndio kwanza mashindano yao ni ya kwanza katika historia yao ya michuano ya ngazi ya klabu barani Afrika, kwamba kuna kitu Namungo alionyesha mechi dhidi ya Raja. Kwa namna gani wanatumia uwanja kwa Mkapa, labda ni to the surprise, kwa sababu walikuwa wamejiandaa kucheza Chamazi, sasa hivi wanaenda kwa Mkapa, lakini naamini mechi itakuwa ngumu sana kwao kwa sababu Pyramids anamfunga Nkana goli 3 mechi ya kwanza akiwa nyumbani. Unaweza kuona namna gani pia nao wanataka kusimika ufalme wao kuanzia huku kwenye kombe la shirikisho, kwa wako very serious katika kupata matokeo, lakini naamini Namungo kwa sababu jana tulimsikia CEO wao Kaya kwamba amekuja kujifunza, haijalishi matokeo gani watayapata, bado inawezekana wakawa na uthubutu kama ambao tumeona kwa Raja, wakacheza kwa tahadhari na kuwashambulia kwa kushtukiza Pyramids ambao mimi naamini wao watakuja wakiwa kama giants na Namungo wakiwa kama underdog kwa kuangalia nature hizi team jinsi zilivyo.
Waswahili wanasema ogopa sana ngumi ya mtu mwoga, ogopa sana na usipende kupigana kwa kujiamini, hasa unapokutana na mtu mwoga. Kwa hiyo nadhani hicho ndo kilichowatokea Raja. Raja hawakutegemea ile reaction ambayo Namungo aliionyesha, lakini Pyramids na wenyewe si timu dhaifu, ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri pia katika mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo Namungo wanapaswa kuchukua tahadhari. Kuna sehemu ambayo nimeiona kuna upungufu kwa upande wa Namungo, hasa kwenye eneo la ulinzi, kwa maana ya confidence yao. Huwa wanacheza katika haya mashindano yani kana kwamba bado wanacheza kwenye ligi kuu, yani ile ukabaji wake, utumiaji wao wa nguvu. Tunaona katika mechi zao za hivi karibuni zimetokea takriban penalti 4 kama sikosei. Penalti 3 katika mchezo dhidi ya Primeiro de Agosto, lakini penalti 1 dhidi ya Raja Casablanca. Kwa unaweza kuona kwa namna ambavyo huwa wachezaji wa Namungo wanajisahau wanapokwenda kucheza na timu zenye wachezaji ambao wana maarifa ya hali ya juu, hasa ukizingatia hawa tayari ambao wana experience na exposure kubwa, kwa sababu tazama hao wamekuja na ndege, wameshuka na ndege yao, yani tayari wanajiamini, yani hakuna wanachokiogopa. Wakiangalia Namungo katika ramani ya soka la Afrika hawawaoni, Namungo katika ramani ya soka la Tanzania hawawaoni, wanaona hawa ni kama tulivyo. Kuna huyu jamaa ametuma message hapa asema ni mwembe wa uani, ndio maana tumemsikia mwenyewe Imani Nsamila amesema namna ambavyo Al Merrikh wamekuja hapa, wamekuja kama underdog.
Imani Nsamila.
Kwa hiyo hata Pyramids nao watakuja ku face underdog, ingawa sasa ukinengeneka unaweza akakukuta mabaya, kwa maana ya kwamba Pyramids nao wakija hapa wakidhani kwamba wanakuja kutafuta matokeo kirahisi rahisi, yanaweza kuwakuta atakao wakuta.
Key players wa kuchungwa na Namungo kesho, Ramadhan Sobi pamoja na John Antwi, raia wa Ghana, moja kati ya nyota hatari sana wa Pyramids kwa siku ya kesho.
Bana we. Hatari sana watu. Zaidi.